Shangwe na vigelegele vilirindima katika kaunti ya Kajiado wazee 200 wa jamii ya Wamasai walipoasi mila potovu ya ukeketaji na kuamua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa Askofu David Maraswa aliongoza hafla ya kuwakaribisha katika maisha mapya, wazee hao hawajapata ufanisi wote walipokuwa wakiendeleza mila potovu zilizopitwa na wakati. Wazee hao wameapa kupinga mila hiyo katika jamii ambayo mila hiyo inaenziwa bado.
Tunaomba serikali hii kazi ya utamaduni wetu. Tunashukuru kabisa vile United Nations wametambua activities mingi ya Wamasai, na sisi kama wazee tutasimama na serikali tukatae na ile utamaduni potofu. Tutasimama na serikali tukatae na ile utamaduni potofu.
Sijui tutakuwa tutaenda wapi soko, na soko ile anashika area hii. Hii ni soko ya area inaitwa Bisil na ni national ya soko. Mungu amekubali, hiyo ndiyo kiki yetu. Na mimi anataka kusema sisi, anataka tu serikali haja asaidie sisi, na Mungu apate nguvu ya kubariki nyinyi.
Tumeokoka kutoka leo, sisi wote tumeokoka, na sababu yake tumeona hii mambo ambayo yanakutubalizi anatuingia, yani hatupati mbwa, hapatikani kiangazi kila saa, na hata kacha yetu imepotea, hakuna kitu yeyote ambayo sisi tunapata.
Leo tumekuwa na maombi kwa sababu wa wazee wetu elders, ambayo siku nyingi, miaka mingi tumekuwa tukiamini Mungu kwamba tutawatoa katika ile hali ya kuabudu ambayo waganga, hizo mambo ya mila ambayo imewazuia hata na mambo mengi. Na siku ya leo tunafurahi maana wamekubali Mungu, wamekubali pia kuja makanisani. Kwa hiyo tukawaombea ili waende ndani, waende tena kuzidi kuleta na wengine wapate kumjua Mungu.
Na mradi wa kuleta amani na uwiano miongoni